إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, ittaqullaha ta'ala haqqa taqwa, mcheni Allah ukweli wa kumcha. Wa'lamu, na mutambue, anna min a'zami ni'ami llahi ta'ala ala ibadihi, hakika miongoni mwa neema kubwa zaidi za Allah subhanahu wa ta'ala alizoaneemesha juu yao waja wake, neema kubwa sana, miongoni mwa neema kubwa zaidi alizoneemesha Allah juu ya waja wake, ni'matal ma, neema ya maji. Tilka an-ni'matul azima, hiyo ni neema kubwa sana, allati biha hayatul khalqi jami'an, neema ambayo ndani yake neema hiyo ndiyo kuna uhai wa viumbe wote unaowajua wewe. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, waja'alna minal ma kulla shay'in hayy. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alna, na tukajalia yale maji ikawa kulla shay'in hayy, kila kitu kinapata uhai kutokana na maji. Bimaana kitu ambacho hakina maji hakiwezi kupata uhai, lazima kipate maji kutokana na umuhimu wa maji. Kila kiumbe Allah subhanahu wa ta'ala akajalia uhai wake ni kutokana na maji. Kadhalik falmau aslu alhayah, maji ndio asli ya uhai. Wa sababu baqai al-insan wal hayawani wan nabat, na ndiyo sababu ya kubakia mwanadamu uhai wake. Kadhalika wanyama wanabat, na mimea yote inapata uhai kupitia kwa maji. Kadhalika ya ibadallah, wa bihi taqumu masalihul ibad fi dinihim wa dunyahum, kwa ajili ya maji na sababu ya maji yanasimama masalih, maslahi ya waja katika dini yao na dunia yao kwa ajili ya maji. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu katika imani, laqad imtanna Allahu ala ibadihi bilma fi ayatin kathiratin min kitabihi, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, laqad imtanna Allah, ala al-ibad, hakika ya Allah amewaneemesha na kuwatukuza waja wake, bilmai, kwa kupitia maji na sababu ya maji. Fi ayatin kathiratin min kitabih, ameelezea jambo hilo na kuonesha neema ya maji juu ya waja wake katika aya nyingi katika kitabu chake Al-Qur'anul Azim. Qala subhanahu, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, anasema afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, je, hivi nipeni habari kuhusiana na maji ambayo nyinyi munayanywa nyinyi wanadamu, kadhalika kuwanywesha wanyama wenu. A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun, je, nyinyi ndio ambao maji hayo mumeyateremsha kutoka mbinguni au ni sisi ambayo tumeyateremsha? Minal muzni, ai maana yake ni sahabun dhu ma'in, ni mawingu ambayo yenye maji. Je, sisi ndio ambao tumeyateremsha maji hayo au ni nyinyi? Lau nasha'u ja'alnahu ujajan, lau tulitaka sisi basi tuliyafanya maji hayo yakawa ni yenye chumvi, ay milhan, ikawa yana chumvi, ni maji ya chumvi. Falaula tashkurun, basi hivi nyinyi hamushukuru kwa neema hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuwa maji yanateremka mbinguni, hali ya kuwa ni azbun zulal, ni maji matamu tena maji safi kabisa. Allah anakumbusha neema yake juu ya waja wake. Ibadallah, fataammalu rahimakumullah, zingatieni Allah arehemu. Kaifa yudhakkiruna rabbuna tabaraka wa taala, vipi Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha sisi waja wake, bi anna hadha almaa al'adhba az-zulal, kuwa hakika haya maji matamu tena safi, laysa min sun'i albashar, hayajatengenezwa na mwanadamu wala kiumbe yoyote, bal inma huwa fadlun min Allah, hakika si vinginevyo bali ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rahmatun min biibadihi, na ni rehma kutoka kwake kwa ajili ya waja wake. Tukumbukeni ndugu zangu katika imani, neema ya maji neema kubwa sana, kwa sababu atafakkur, kukumbuka na kukiri neema ya Allah pia ni katika ibada. Kwa tuzingatieni ibada hii ya kuzizingatia neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, wa min shukri ni'mati alma almuhafadhatu 'alayha wa 'adamu alisraf fiha, na miongoni mwa kuzikushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika neema ya maji, miongoni mwa neema hizo, miongoni mwa kuishukuru neema hii ya maji ni almuhafadhatu 'alayha, ni kudumisha katika kuihifadhi neema hii, wa adamu alisrafi fiha, na kuto kuifanyia israfu neema hii ya maji, ikawa unamwaga ovyo ovyo. La, usifanye hivyo, tuache jambo hilo. Faqad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil israf, kwa sababu hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuhusiana na kufanya israfu katika maji. Walau kana al-insanu ala nahrin jarin, hata kuwa muda wa kuwa mwanadamu yuko katika mto ambao ni wenye maji ya kupita, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kufanya israfu katika maji. Wa an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marra bi Sa'd, kutoka kwa Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma kuwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita siku moja kwa bwana mmoja Sa'd radiyallahu anhu, sahaba, wa huwa yatawadda, na yeye ilikuwa hali ya kuwa anatawadha na tia udhu. Mtume faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule Saad, ma hadha saraf, vipi iliyoje israfu hii, kulikoni hata unafanya israfu yote hii ya maji? Yule sahaba qala, akasema afil udhu'i sarafun, je, katika udhu ya Rasulullah kuna israfu mpaka katika udhu? Qal naam, akamwambia ndiyo. Walau kunta ala naharin jarin, hata kama itakuwa unatia udhu katika mto ambao maji yake yanapita kwa wingi, basi hapo israfu ipo, uache kufanya israfu. Ibadallah, fakam minan nas yudayi'una almiyah bighairi hajatin, basi ni wangapi katika watu wenye kupoteza maji pasina na haja yoyote. Leo ukienda katika sehemu ya kullataini kama watu wanavyosema kutia udhu, pale wanaharibu maji, mtu anafungua bomba ile au mfereji, kisha anapiga stori za Simba na Yanga, maji yanamwagika, hana habari. Anatia udhu ndoo mzima, na huku udhu unatosha kopo moja tu inatosha ya udhu. Akioga anaoga mapipa mawili ya maji, na huku inatosha ndoo moja tu ya lita 5. Anafanya israfu ya maji. Wangapi katika watu yudayi'una almiyah bighairi hajatin wayastamilunaha fima la yanfa, na wanatumia maji hayo katika mambo ambayo hayafai, sasa wanafanyia israfu. Wayansawna anna hadhihi an-ni'ma, na wanasahau kwa hakika neema hii ya maji na neema nyingine, qad tuslab, huenda zikachukuliwa na Allah, na hii ndio hatari. Idha kafara al-ibadu biha, pindi waja watakapozikufuru neema hizo na kuzikeuka na kuzikanusha na kuikufuru neema. Kuna kuikufuru kwa mdomo, kwa ulimi, na kuna kuikufuru kwa vitendo. Kwa ogopa sana. Idha tuslab, ikaondoshwa neema hii na Allah ya maji, ogopa. Ni nchi ngapi hazina maji? Watu wanakunywa maji ya tope. Kuishukuru neema hii, usifanyie israfu. Huenda Allah akaichukua mtu atakapokufuru katika waja, au asau istimalaha, au atakapofanya vibaya katika kutumia maji hayo, huenda Allah akayaondosha. Waliyadhu billah, Allah tukinge na balaa hii. Ayuha almu'minuna ibadallah, innal ma'a ni'matun 'azima, hakika ya maji ni neema kubwa sana. Yahtajuha an-nasu jami'an, watu wote wanahitajia maji. Fa idha inqata'a, pindi atakapokatika maji, au qalla, au yakawa machache tu, maji yakakatika yote yakaondoka, au yakawa machache, arafu qadrahu, basi watu hapo ndio watakapojua umuhimu wake maji. Waswahili wanasema huwezi kujua umuhimu wa uhai isipokuwa utakapokufa, na huwezi kujua umuhimu wa jicho isipokuwa jicho litakapoondoka. Afana Allah wa iyyakum, Allah tuhifadhi. Kwa maji yakiondoka, watu hapo ndio watajua umuhimu wa maji. Walidhalik, na kwa ajili hiyo ndio maana hayo maji min afdali a'mali albir, katika amali bora zaidi na kubwa zaidi za kufanya mja katika ulimwengu huu kabla hajaondoka ni saqiyul ma, ni kuonyesha watu maji. Akachimba visima, akaja hapa msikitini akawapa watu maji waliopo katika darsa, au Ijumaa akaleta yale maji siku ya uhai drop akatoa siku ya Ramadhan. Hii ni katika amali bora zaidi. Walidhalik, ndio maana kwa ajili hiyo qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana hilo akasema, afdalu sadaqati saqiyul ma, bora zaidi ya sadaka anayoitoa mja kuwapa ndugu zake Waislamu ni kuwanywesha ndugu zake maji. Sadaka bora sana. Ndio maana yule sahaba alipomwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mama yangu mimi amefariki, nimtolee sadaka gani? Akamwambia saqiyul ma, uonyeshe watu maji, kwa sababu hakuna sadaka nyingine kubwa kama hiyo. Chimba kisima kwa ajili ya mzazi wako, acha mambo mengine ya uzushi. Ndugu zangu katika imani, hiyo ndio neema ya maji, na kuna mambo mingi sana. Kwa hiyo fahrisu ala shukri hadhihi an-ni'ma, pupieni basi katika kuishukuru neema hii ya maji. Wastimaliha fima yurdi Allah, na muyatumie maji hayo katika yale mambo ambayo Allah anayaridhia. Kadhalik wa ta'limi abnaikum wa ikhwanikum almuhafadhata alaiha, muelimishe watoto wenu Ndugu zenu juu ya kuyahifadhi maji haya pasina na kuwafanyia israfu. Kadhalika wa musaadatu almuhtajina ilaiha, tufupieni kuwatolea maji haya, kuwapa wale ambao wanahitajia. Umetia wewe sijui inaita mnara wa maji na tenki, waganyie majirani zako, usilalamike. Kama kuna mchango 5,000 3,000 waombe watoe. Kadhalika na sisi ambao tunachangia maji tuchangieni. Ni wangapi watakuja msikitini leo watatia udhu, thawabu ngapi utazipata? Ukinywesha watu maji thawabu ngapi utazipata? Tuache ubakhili katika kuliendea suala la maji na kuhimiza katika kuwapa wale ambao wenye kuhitaji. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullah. Ndugu zangu katika imani, mcheni Allah na mutambue. Inna shukra ni'am, hakika kuzishukuru neema za Allah yakiwemo maji na mambo mengine, sababun lidawamiha, ndiyo sababu ya kudumu neema hizo, wa ziyadatiha, na ni sababu ya kuzidishwa kwake na Allah subhanahu wa ta'ala, anazitia baraka neema hizo. Qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh ta'adhana rabbukum, na pindi alipotangaza Mola wenu mlezi, la in shakartum la azidannakum, kama mtanishukuru basi nitawazidishieni neema zangu, wala in kafartum, lakini kama mtanikufuru neema zangu, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali na ni yenye kuumiza. Ndio maana wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yarda 'anil 'abd an ya'kula al-aklata fayahmadahu 'alayha au yashraba ash-sharbata fayahmadahu 'alayha. Kwa ajili hiyo, rawahu Muslim. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hakika ya Allah anaridhia kutokana na mja ambaye amekula chakula chochote akamshukuru Allah juu ya chakula hicho, au akanywa maji yoyote akamshukuru Allah juu ya maji hayo aliyokunywa. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Uddatu as-Sabirin, anasema wakanu, na walikuwa salafu salih, yusammuna ash-shukr, wanaita shukurani, mtu kushukuru baada ya kula au kuishukuru neema, ilikuwa akiita shukurani al-hafidh al-jalib. Kwa hiyo shukurani ni al-hafidh, ni yenye kuhifadhi neema, waljalib, na ni yenye kuleta neema iliyopotea. Li'annahu yahfadhu an-ni'am al-mawjuda, kwa sababu hakika shukurani inahifadhi neema ambayo iko, Allah anaitia baraka. Kadhalik wayajlubu kadhalika an-ni'am al-mafquda, inaleta wayajlubu, inaleta neema ambazo zimepotea. Shukurani, ukishukuru Allah huzileta neema hizo. Ibadallah, akhiran, mwisho tukumbukeni neema hii na neema hizi. Wa min a'zami ash-shukr, katika kuzishukuru neema hizi kubwa wake wa kushukuru, an yastamila al-abdu, atumie mja ni'am Allah, neema za Allah, fi ta'ati, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik wa an ya'tarifa bifadli Allah ta'ala alayhi, akiri fadhila za Allah juu yake, kwa sababu kushukuru kuna kushukuru kwa mdomo kusema alhamdulillah, na kuna kushukuru kwa vitendo. Kwa tushukuru neema hii ya maji na neema nyinginezo, ili Allah azibakishe katika ardhi. Kadhalik wa an yahdhara, atahadhari mwanadamu min kufrani neema, kuzikufuru neema za Allah. Ukikufuru neema za Allah, Allah huziondosha. Ndio maana tunalalamika maisha ni magumu kwa sababu ya maasi yamezidi, tunazikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaziondosha neema hizo. Kadhalik ndio maana Allah anawakumbusha waja wake neema ya maji, lau kama atayachukua maji yake wapi mtayatoa nyinyi? Qala, akasema qul afaitum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in, hemu nipe habari, sema kuambia hao, Hebu nipeni habari, lau kama mutapambazukiwa na kuamka hali ya kuwa maji yenu yameshaingia katika ardhi, dhahiban ghauran, ay dhahiban fil ard, yameingia katika ardhi, ila asfal, chini ya ardhi, hupati kuyachukua kwa ndoo, hupati kuyachukua kwa kitu chochote. Nipeni habari. Faman yatikum bima'in ma'in, basi ni nani ambaye atawaletea maji mengine ambayo yenye kumiminika? Ma'in jairi dhahir, nani ataleta maji mengine isipokuwa ni Allah peke yake? Wa hadhihi ayatun, na aya hii wanasema baadhi almufassirin tahmilu ma'na at-tahaddi wat-tanbih li'idhami ni'ami Allah ta'ala ala ibadihi. Aya hii inabeba maana at-tahaddi, Allah kutoa challenge, changamoto, kadhalika kutoa tambihi juu ya ukubwa wake wa neema zake juu ya waja wake. Tuchungeni neema hii ya maji. Allahumma inna nas'aluka shukra ni'amika wa husna ibadatika. Allahumma barik lana fi miyahina wa arzaqina waj'alna min ibadika ash-shakirin. Allahumma asqina ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغث البلاد والعباد، وأنت رب العباد والبلاد، وأنت رب البلاد والعباد، وانشر رحمتك وأحيي بلادك الميتة. وصل اللهم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.